Kombe la Dunia, michuano mikubwa kuliko yote kwa upande wa mchezo wa soka na pengine kuliko michezo yote ukiachilia mbali Olympics. Binafsi nimefanikiwa kuishuhudia michuano 7 tofauti, kila tukio moja likitofautiana na lingine kwa mvuto, ushindani na hamasa kutoka taifa moja mwenyeji kwenda lingine. Kutoka bara la Amerika ya Kaskazini kuelekea Ulaya, baadaye Asia kabla ya kurejea Ulaya, kisha kuandika historia mpya kwa mara ya kwanza barani Afrika na baadaye bara la Amerika ya Kusini. Licha ya tofauti ya tamaduni na hali ya hewa kwa wenyeji waliopita, wote walifanana kwa kuhodhi michuano hiyo kwa nyakati zilizokuwa sawa, yaani kuanzia Juni na kufikia tamati Julai. Wacha ni kueleze sababu zinazowavutia wengi huku tukisubiri kwa hamu mashindano yajayo ya Kombe la Dunia ambayo inatarajiwa kuwa ya kipekee. Sababu ya kwanza ni michuano ya 22 inayotarajiwa kufanyika nchini Qatar mwaka 2022, ambapo mazoea ya Juni Julai yanakwenda kubadilika, kwani kwa mara ya kwanza heka heka za mashindano zitaanza rasmi Novemba 21 mpaka Desemba 18. Imepangwa kuanza na kumalizika kwenye tarehe hizo ili kukwepa joto kali la katikati ya mwaka linalogubika nchi hiyo yenye asili ya jangwa. Sababu ya pili, hii itakuwa mara ya mwisho kutumika kwa mfumo wa timu 32 kabla ya kuanza kwa mfumo mpya wa kushirikisha timu 48 kwenye michuano ya mwaka 2026 itakayoandaliwa na mataifa matatu: Marekani, Mexico na Canada. Sababu ya tatu ni michuano ya Qatar inakwenda kuwa kivutio kikubwa pengine kuliko michuano yote iliyopita, mvuto unaochagizwa na mabilioni ya dola za Kimarekani yaliyotumika kuandaa viwanja vya kipekee na miundombinu ya kustaajabisha. Serikali ya Qatar imetumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja 8 vitakavyotumika kuhodhi mechi za hatua ya makundi mpaka fainali. Hebu ngoja nikupitishe kwenye uwanja mmoja baada ya mwingine. Uwanja wa Al-Janub. Maana ya neno Al-Janub ni kusini. Kwa Kiingereza unajulikana kama Stadium of the South. Una uwezo wa kuingiza mashabiki 40,000 walioketi. Unapatikana kilomita 15 kusini mwa mji mkuu wa Qatar, Doha. Ni uwanja wenye umbo la mviringo uliobuniwa na mbunifu maarufu duniani, mwanamama ambaye kwa hivi sasa ni marehemu Zaha Hadid. Ukiwa na mwonekano wa nje unaofanana na seashells, huku mwonekano wa ndani ni kama sehemu ya chini ya jahazi. Kwa nje, uwanja huo umezungukwa na bustani zenye maua ya kuvutia pamoja na majengo ya biashara. Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na kukamilika Mei 2018. Uwanja wa Al Thumama una ngazi mbili za majukwaa yenye uwezo wa kuingiza watazamaji 40,000. Unapatikana kilomita 5 kusini mwa Doha. Uwanja huo una mwonekano wa kuvutia wenye umbo la gafia, kwa maana ya kofia inayovaliwa na watoto wa kiume na wanaume katika nchi za Kiarabu. Kwa hapa kwetu inafahamika kama kibarakashia. Ama hakika unavutia kwelikweli. Ujenzi wake ulianza rasmi 2017 na kukamilika Novemba mwaka 2020. Uwanja wa Al Bait unapatikana kilomita 40 kutoka Doha katika mji wa Al Khor. Ulibuniwa kwa mfano wa umbo la turubai, ama kwa Kiingereza inafahamika kama tent, linalotumiwa na watu wa Bedouin, Waarabu asili wa jangwani, ambapo hutumia maturubai hayo kujikinga na jua kali pamoja na malazi kwa wakati wa usiku. Uwanja huu una uwezo wa kubeba watazamaji 60,000 waliokaa kwenye ngazi tatu za majukwaa, na kivutio kikubwa ni paa la uwanja huu lina uwezo wa kufunguka na kufunga. Kwa nje umezungukwa na maduka ya biashara yaliyopangwa kwa muundo wa duara, viwanja vya mazoezi na bustani za kuvutia. Ujenzi wake ulianza mwaka 2015 na kukamilika Oktoba 2019. Ndio uwanja wa pili kwa ukubwa ambapo utapigwa mchezo mmoja wa nusu fainali. Uwanja wa Lusail unapatikana kilomita 15 kutoka mji mkuu wa Doha. Ndio utakaokuwa uwanja mkubwa kwenye michuano ijayo ya kombe la dunia, ukiwa na uwezo wa kuingiza watazamaji zaidi ya 80,000, ambapo ndipo palipopangwa kufanyika mchezo wa fainali. Umbo lake ni mfano wa bakuli ambayo hutumika kuhifadhia tende, chakula maarufu katika jamii ya Waarabu. Bila shaka ukiwa ndani ya uwanja huo unapata fursa ya kuliona anga, iwe ni usiku au mchana, na hata kama kutakuwa na shamra shamra za mafataki, basi ni burudani tosha. Mpaka kufikia Novemba mwaka 2020, umbo la bakuli lililobeba majukwaa lilikuwa limeshakamilika. Kilichobaki mpaka sasa ni kukamilisha mwonekano wa nje, shughuli inayotarajiwa kukamilika mwaka huu. Uwanja wa Lusail ni sehemu ya jiji jipya la kisasa la Lusail lililoigharimu serikali ya Qatar dola bilioni 45 mpaka kukamilika kwake. Uwanja wa Education City una uwezo wa kubeba watazamaji 40,000. Una ngazi tatu za majukwaa. Unapatikana kilomita 10 kaskazini magharibi mwa Doha. Ni uwanja wenye umbo la mviringo lililoumbwa kwa kutumia vyuma vinavyong'aa ambavyo vipo kwa muunganiko wa maumbo madogo madogo ya pembe tatu kama zile zinazopatikana kwenye muonekano wa almasi iliyochongwa, ambapo wakati wa mchana zinakuwa na uwezo wa kubadilika rangi pale zinapomulikwa na jua au pale kivuli cha jua kinaposogea. Wakati wa usiku inakuwa ni zamu ya taa za LED kumulika kwa mwanga wa aina mbalimbali na kuufanya uwanja huu kuvutia zaidi. Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na kukamilika Juni 2020. Uwanja huu ni sehemu ya jiji la elimu, yani Education City, mpango wa elimu wa Qatar ulioanzishwa mwaka 1999. Uwanja wa Ras Abu Aboud unapatikana kilomita 3 kutoka katikati ya jiji la Doha katika pwani ya Qatar. Uwanja huu ni wa ajabu kweli kweli, kwani mbali na umbo lake la pembe tatu za duara, kuta zake zimetengenezwa kwa makontena halisi ya kubebea mizigo ambayo yamebebwa na fremu za chuma ambazo zimeshikiliwa na nguzo. Makontena hayo yanawakilisha watu wa eneo hilo ambao wanajishughulisha na shughuli za bandari inayopatikana katika mji huo. Ujenzi wake ulianza mwaka 2018 mpaka kufikia Novemba mwaka 2020. Mchakato wa kuyaweka makontena kwenye fremu zake ulikuwa umeshaanza, huku ujenzi ukitarajiwa kukamilika mwaka huu. Uwanja wa Rayyan unapatikana kilomita 20 magharibi mwa Doha, pembezoni mwa jangwa, wenye umbo la mstatili wa duara unaochagizwa na mwonekano ambao ni mkusanyiko wa alama mbalimbali zinazowakilisha utamaduni wa Qatar, ukiwa umezungukwa na maumbo yenye mwonekano kama vilima vya mchanga wa jangwani. Una uwezo wa kuingiza watazamaji 40,000 walioketi kwenye ngazi tatu za majukwaa. Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na ukafunguliwa rasmi Oktoba 2020. Uwanja wa kimataifa wa Khalifa unapatikana kilomita 8 magharibi mwa Doha. Ulifunguliwa mara ya kwanza mwaka 1976 ukiwa na uwezo wa kuingiza watu 20,000 kabla ya kufanyiwa marekebisho mwaka 2006, ukaongezwa majukwaa na kufikia siti 40,000, na baadaye mwaka 2014 marekebisho rasmi yakaanza ili utumike kwenye kombe la dunia, ambapo siti ziliongezwa, jengo la hospitali, maeneo ya watu muhimu pamoja na ujenzi wa paa ulifanyika, na mwaka 2017 ujenzi ulikwisha na kuufanya kuwa uwanja wa kwanza kukamilika. Hivyo ndivyo viwanja 8 vitakavyotumika kwenye fainali za kombe la dunia za Qatar mwaka 2022. Kama nilivyokujuza awali, viwanja hivyo vimegharimu serikali ya nchi hiyo dola bilioni 10 za Kimarekani, sawa na trilioni 23 za Kitanzania. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada tu ya michuano ya kombe la dunia kukamilika, baadhi ya viwanja hivyo vitabomolewa na vingine kubadilishwa kuwa majengo ya kutolea huduma mbalimbali za kibinadamu. Ama kweli hiyo ndiyo jeuri ya pesa. Kwa akili za kufikirika, ingekuwa inawezekana hivyo viwanja vitakavyobomolewa, kwa nini visingesafirishwa na kuletwa huku kwetu? Hiyo ni ngumu, najua haiwezekani. Lakini kibaya zaidi, matumizi ya viwanja hivyo yatategemea hali ya maambukizi ya virusi vya korona duniani kote, kwani jinamizi hili linaweza kutuingiza kwenye historia ya kuwa michuano ya kwanza ya kombe la dunia itakayofanyika bila ya mashabiki. Kujilinda, tahadhari, dua na maombi ni muhimu ili mpaka kufikia 2022 gonjwa hili liwe limetokomea. Amin. Jina langu ni Ahmed Abdallah, mwandishi na msimulizi wa makala hii. Ni follow kupitia ukurasa wa Instagram @AhmedAbdallah05 na producer ni Nascoba_beats. Expose.